Pape Ousmane Sakho ambaye pia akitokea eneo la katikati kama ilivyo kawaida amejaribu kuonyesha uwapo wake katika uwanja na baadhi ya hatari ambazo amezitengeneza, lakini mpaka sasa kwenye kila timu ni 0-0. Mchezo wa heshima kabisa hii. Bila shaka wale ambao wanafuatilia Mapinduzi Cup kupitia Azam TV, wale wanaosikiliza pia, wale waliopo uwanjani, wote wanaenjoy, wanafurahi. Bwana bonge moja ya mchezo, Mike Johnson Nguli pamoja naye Henry Sempa ambaye tupo nao hapa, wale wachambuzi wangu. Bwana, hii si mchezo, 45 za jasho na damu.
Bana, hii ni fainali.
Hoja mmeni surprise sana.
Hii ni fainali. Fainali, na kama nilivyosema awali kwamba hizi ndio timu bora kwenye Kombe la Mapinduzi zimefika fainali. Kwa hiyo usitarajie kuona mchezo rahisi, mchezo ambao kiufundi umekuwa bora sana, lakini pia kinachofanywa na Azam FC ni kuheshimu ama kumheshimu mpinzani. Azam ukiangalia mchezo dhidi ya Yanga walikuwa bora sana kwa maana ya kwenye kujilinda. Leo pia dakika 45 za kwanza wamekuwa bora sana, na ukiangalia pia style wanaotumia kucheza, kama wakiwa hawana mpira, asilimia 90 ya wachezaji wanakuwa nyuma ya mstari ama nyuma ya mpira, unaweza kusema hivyo, kwa sababu wanajua kabisa kama tutakwenda tutacheza kama wanavyocheza wao kwa maana ya Simba, maana yake ninaweza kujikuta kwenye wakati mgumu zaidi. Wanajaa sana. Ukiangalia Ismail Kada anashuka zaidi chini. Kenneth Muguna mpaka sasa hivi naona amefanya kazi kubwa sana, lakini pia walinzi wa pande zote mbili kwa maana kushoto na kulia wamekuwa bora sana, kwa sababu wanajua wanacheza na timu ambayo kama unafanya kosa unaweza ukaadhibiwa. Angalia jinsi ambavyo Azam wanakwenda kufanya mashambulizi ya kushtukiza. Shuti la Ajibu, shuti la Rogers Kola yanakuonyesha kabisa kwamba wameingia na plani kwamba inawezekana mwalimu amewaambia inawezekana one against one mkashindwa kupita au pengine mkazidiwa. Mnachotakiwa kukifanya ni pale mnakopata nafasi mnaweza mkapiga, na kama si bahati tu kwa Simba, pengine Azam sasa hivi angekuwa anaongoza goli mbili au ama moja. Angalia shuti la Rogers Kola limeenda, Manula alipotea hakuona, imekula nguzo, imerudi ndani. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba wanashambulia kwa hatua fulani na wanalinda pia kwa hatua fulani. Ukiangalia Azam FC wanavyoshambuliwa unaona kabisa kwamba kuna wakati unaweza ukahisi kama wao wako wengi zaidi uwanjani, lakini si wengi, wako sawa na Simba, isipokuwa asilimia kubwa wana ile mentality ya kuzuia zaidi kuliko kushambulia. Kwa hiyo unakuta timu nzima iko nyuma na unakuta idadi kubwa ya watu wako nyuma. Kimsingi unaona pia Simba mpaka sasa hivi wameshindwa kuitikisa ile ngome ya Azam FC kwa sababu wanakutana na vizingiti vingi sana kabla ya kufika katika hatua ya mwisho. Kwa hiyo nafikiri ni plani nzuri kwa Azam FC, plani ambayo pia inaonyesha ukubwa wao, plani ambayo pia inaweza ikawasaidia kuweza kupata ushindi kama watapata nafasi ya kuweza kuitumia na wakapata bao. Lakini kwa upande wa Simba mpaka sasa hivi of course wao ni kama vile wameingia wakiwa favorite kwa maana ya wanapewa sana nafasi ya kuchukua kombe, lakini bado mpaka sasa hivi Azam FC wanaonyesha kwamba kuna kitu bado hakipo sawa. Hakuna mtu ambaye anaweza kuifungua Azam FC, hakuna mtu ambaye anaweza kuifungua defense ya Azam FC. Ndio kitu ambacho kwa Simba kinaonekana kuwapa shida zaidi. Unaangalia pia Kanute anasogea mpaka juu, upande wa kushoto kwa Simba, mtu kama Ousmane Sakho Pape anaonekana kabisa kwamba leo kulikuwa kuna mkakati maalum wa kuzuia pengine asitembee kwa kiasi hicho, na ndio maana pia unaona mpaka sasa hivi bado pamoja na kwamba amefanya vitu kadhaa, lakini bado si yule ambaye tulimuona kwenye michezo iliyopita na si yule ambaye tulikuwa tunaambiwa pengine kwenye kabla ya mchezo huu.
Naam.
Kwa hiyo nafikiri bado kuna vitu ambavyo vinahitajika kufanyika kwa timu zote mbili.
Naam, naam. Sawa, moja kati ya kitu ambacho nimekiona Sempa, unajua Kagere yuko uwanjani.
Yes, yeah.
Ile swala naelewa kwamba Kagere yupo uwanjani kwa hatari yake jinsi ambavyo unajua, lakini haumsikii. Yaani ni kama Azam FC wamekuja kuiziba kabisa safu ya ushambuliaji wa Simba, washindwe kutimiza yale malengo ambayo mwalimu alikuwa amewaambia sasa leo tunaenda kufanya kitu. Ni kama au ni Simba walikuwa wameishaamini kwamba hawa ni Azam FC, tumetoka kucheza nao kwenye mchezo uliopita na leo ni kama game ya kawaida tunaenda kuwaonesha kazi.
Nafikiri ni kwamba Azam wamekataa kuwa timu ya pili uwanjani. Amezungumza vizuri Nguli, ni kwamba Simba wamekuja kama favorite team kwa maana ya kwamba wao walitaka wawe wa kwanza kiwanjani, lakini wamekutana na upinzani ambao unawafanya wasiwe timu ya kwanza kiwanjani. Kwa maana hiyo hakuna timu kati ya zote mbili ambayo imekubali kuwa timu ya pili uwanjani. Kwa hiyo hii resistance wanayoipata Simba na supply inayokosekana hasa hasa kwenye eneo la kiungo, kwa sababu tumezoea Simba wanacheza pasi fupi fupi huku wakitafuta namna ya kuweza kupenya kuelekea katika eneo la tatu ambalo ni eneo la ushambuliaji ambako yupo Kagere labda na Kibu Dennis akitokea pembeni, lakini mipira imeshindwa kwenda kule kwa maana ya kwamba Azam wameziba ile mianya. Ni Kenneth Muguna, ni Frank Domayo pamoja na Tepsi akitokea pembeni anarudi ndani, Azizi akitokea pembeni anarudi ndani, wanaziba sasa zile passing lanes ambazo Simba labda pengine wangezitumia kumfikishia mipira Kagere. Hivyo unamkuta Kagere akiwa katika eneo la ushambuliaji yes, anafanya mikimbio yes, lakini mipira inayofika kwake inakuwa tayari imeshakuwa dhaifu au vile vile inafika ikiwa haina macho. Kwa hiyo inakuwa rahisi kwa Amoa kama defender pamoja na Agrey Morris kuipoka ile mipira ikiwa tayari imeshakuwa dhaifu. Kwa hiyo inawapa uhuru wao kama defense ya Azam kuweza kuimiliki, kuirudisha katika possession, alafu wakaanza wao wenyewe kama Azam kuandaa shambulizi na kuelekea mbele. Kwa hiyo bado kiuhalisia Simba hawajaonyesha ile quality ya Simba ambayo tumekuwa tunaizoea, ingawa wana uwezo wa kupita na kuna vitu wanavifanya, individual brilliance zinafanyika, lakini bado kusema ukweli ule uwezo halisi wa Simba kuelekea katika lango la Azam na kufanya majaribio imekuwa ni vigumu, tofauti na Azam ambao pamoja na kwamba wanadhibitiwa katika eneo la kiungo, lakini vile vile katika eneo la ulinzi unaona Rogers Kola akapata nafasi, ameweza kushoot na pengine ile shuti Manula asingeweza kuliona kusema ukweli kwa kasi iliyokuwepo, lakini vile vile angalia shuti alilofanya Ajibu. Kwa hiyo Azam wanajaribu kujenga shambulizi lakini hawawezi kupita, wanaona kama hawawezi kupita, basi wanafanya long range ambazo zimetikisa kiasi fulani eneo la ulinzi na zimefika katika goli la Manula. Ni kazi tu ambayo tunasema haijakamilika, unfinished business, kwamba kama zile nafasi ambazo chache kama watazitengeneza vizuri na kuzitumia, pengine Azam wanaweza wakaondoka na ushindi tofauti na watu wengi wanavyotarajia.
Haya, sawa. Mike Johnson unakuwa unasemaje?
Unajua kwa nini Kagere ana struggle?
Yeah.
Huwezi kumuona Kagere kama timu itaendelea kucheza hivi kwa sababu huduma kwake hazifiki.
Yeah.
Na kinachofanyika sasa, matokeo yake ni kwamba inabidi alazimike angalau kushuka chini kidogo kuja kucheza, ambako pia ukiangalia distance ambako anakuja kucheza yeye kuchukua mipira na golini inakuwa mbali kidogo, hawezi kuonekana, hawezi kufika. Kwa hiyo unaweza kuona ni unaweza kusema unawasifia Azam FC kwa plani nzuri ambayo wameingia nayo, kwa sababu wakati mwingine unapokuja kwenye mechi unagundua fulani na fulani na fulani na fulani ndio tatizo, alafu unaangalia mkakati wa kuwazuia. Nafikiri mpaka sasa hivi kocha wa Azam FC ndiye amefanikiwa zaidi, kwa sababu amezuia kabisa Simba waweze kucheza ule mchezo ambao walikuwa wanacheza. Kwa hiyo anatakiwa apatikane mchezaji ambaye ataweza kuja kuifungua defense ya Azam FC, kuivuruga, yani kupoteza utulivu wa defense ya Azam FC na kwenda kupitisha mipira. Vinginevyo wanaweza kuwa na wakati mgumu, kwa sababu huwezi kuona ubora wa Kagere kwa sababu mipira kwake haifiki, na hata ikifika basi inakuwa inafika tena inakuwa haina madhara. Kwa hiyo bado wana changamoto kubwa sana. Nafikiri Azam FC wamekuwa bora sana katika kipindi cha kwanza hasa kwenye kuzuia hatari zile ambazo zilikuwa zinakuja golini.
Nguli, na vile vile nafikiri mchezo ukishafika katika namna ambapo hizi passing, passing, passing hazileti matunda, nafikiri kunahitajika individual brilliance, mchezaji mmoja aonyeshe kitu chake yeye binafsi cha kuivunja ile ngome ya timu pinzani na aweze kufunga. Kwa mfano kwa upande wa Simba mi nafikiri ingizo labda la Morrison katika dakika ambazo kocha wake atampa, pengine inaweza ikawa ndo dawa ya kuweza kuifungua ile defense ya Azam, kwa sababu Morrison ana uwezo wa kukaa na mpira, ana uwezo wa kukokota, ana uwezo wa kujaribu kupiga pasi zile chokonozi tunasema, ambazo pengine kama zitafanikiwa kama hilo litaweza kufanikiwa, basi ngome ya Azam inaweza ikafunguka na pengine Simba kutengeneza magoli.
Naam, kwa wewe ambao unasikiliza.